Pia ni nzuri sana. Ajenda ya tatu tunayokwenda kuomba mbele za Mungu. Ajenda ya tatu. Ajenda ya tatu. Yaani mbinguni walikuwa wanasubiria hii ajenda tuiombee. Tuombe au tuombee. Tuombee au tuombe upako. Haya ni kongamano la kiupako. Upako wa Roho Mtakatifu, kwa sababu upo kwa ajili ya sisi tuutumie. Si ndio? Usipokuwa mwanafunzi, wewe upako wa mitihani haupati. Tuombe upako wa Roho Mtakatifu. Upako wa Roho Mtakatifu na utukufu kujulikana kwa Mungu wetu. Utukufu. Utukufu, upako wa Roho Mtakatifu na utukufu wa Mungu. Wa Mungu wetu, Alfa na Omega, wa Mungu ujae. Ujae wapi? Ujae kwenye vyumba au kwenye, tuseme kwenye vyumba ambavyo hivi vyumba tunaviita kwamba madarasa, vyumba au madarasa vitakavyotumika. Najua kabisa huenda hujaomba hii ajenda, vitakavyotumika, lakini muhimu sana. Kila kitu inaweza kukaa sawa. Vyumba vinavyotumika kufanyia mtihani visipoombewa sawa sawa, utakuja kuta wenye haki wa Mungu wanafeli. Kwa nini? Shetani anatangulia. Umemfukuza kwenye mioyo ya watu, anaenda kule kwenye chumba, anasubiria sasa, anakuletea usingizi. Vinavyotumika kufanyia mtihani. Mtihani wa DIT. Neno nalokwenda kusimama nalo ni kutoka kitabu cha Kutoka sura 40 mstari wa 34 mpaka 38. Lakini neno hili hili tunalo pia katika kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa pili. Andika, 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 andika mstari wa kwanza mpaka wa 13. Lakini pia jambo hili hili tunajifunza kutoka kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Lakini jambo hili hili tunajifunza kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, yani imani yake iko Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 13, lakini wa kwanza mpaka wa 4. Amen, haleluya. Ye Nehemia, Nehemia anatuombea kweli kweli. Haleluya Nehemia. Haya, tusome hii ajenda ya tatu inasemaje? 1, 2, 3, tusome.
Tuombe upako wa Roho Mtakatifu na utukufu wa Mungu ujae kwenye vyumba vya mitihani vitakavyotumiwa.
Bado wengine wametegea. 1, 2, 3, tusome ajenda ya tatu.
Tuombe upako wa Roho Mtakatifu na utukufu wa Mungu ujae kwenye vyumba au madarasa vitakavyotumika au yatakayotumika kufanyia mtihani wa muhula wa kwanza au semista ya kwanza wa DIT. Amen. Aha, neno nalipata wapi? Sema Kutoka 40:34 mpaka 38. Sema hiyo.
Kutoka 40:34 hadi
Aha, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 13.
Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5 mstari wa
Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 7.
Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 7.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 13.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza.
Kwa hiyo tutakwenda kusoma michache, tutasoma Kutoka 40:34 mpaka 38 na tutasoma kitabu cha Matendo ya Mitume. Alafu nakuachia homework Kutoka 3:1-7 na Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Sema amen. Haya, fungua Biblia yako, kitabu cha Kutoka ni kitabu cha pili, Kutoka sura ya 40 mstari wa 34 mpaka 38. Kama umefika sema amen. Kama umefika sema amen. Hapa ndipo Mungu alipoanza hii mistari nayoenda kuisoma, ndipo msingi wa satellite, yaani ndipo msingi wa telecommunication. Tukija kwenye kona ya engineering, yaani hapa naweza nikakufundisha masaa mawili hii mistari, alafu nikakuunganishia na moduli za darasani na telecommunication na mambo ya satellite na mambo ya rada, ukashangaa. Amen. Manake hii ndo satellite ya kwanza ya Mungu. Wewe sikiliza, tukisoma utaelewa kwamba ni satellite au ni nini. Ilikuwa inatuma information duniani. Amen. Haya, twende Kutoka 40 mstari wa 34 mpaka wa 38. Kama umefika sema amen. Neno la Bwana nasema, ndipo lile wingu likaifunikiza hema ya kukutania, na huo utukufu wa Bwana ukaijaza maskani. Wala Musa hakuweza kuliingia hema la kukutania, kwa sababu lile wingu lilikaa juu yake, na huo utukufu wa Bwana ukaijaza maskani. Naona? Mstari wa 36. Na hapo lile wingu lilipoinuliwa kutoka juu ya maskani, wana wa Israeli wakaenda mbele katika safari zao zote. Mstari wa 37. Bali kama lile wingu halikuinuliwa, wakati ule hawakusafiri, hata siku ile lilipoinuliwa tena. 38. Kwa maana lile wingu la Bwana lilikuwa juu ya maskani wakati wa mchana, na mlikuwa na moto ndani yake wakati wa usiku, mbele ya macho ya nyumba ya Israeli katika safari zao zote. Tuna safari ambayo tunaianza tarehe 3 mwezi wa pili 2025, inakomea tarehe ngapi? 14 mwezi wa pili mwaka elfu mbili na ngapi? 25. Tunataka Mungu atuongoze kwenye hiyo safari. Tusiwe wa kusinzia darasani, tusiwe wa kusinzia kwenye mitihani, bali watu washangae, we vipi, mbona ulali? Unaambia no, upako wa Mungu. Amen. Amen. Kwa hiyo hebu tusome mstari wa 38 wote pale. 1, 2, 3, twende. Kwa maana lile wingu la Bwana lilikuwa juu ya maskani wakati wa mchana, na mlikuwa na moto ndani yake wakati wa usiku, mbele ya macho ya nyumba ya Israeli katika safari zao zote. Wewe kama unasoma shahada ya kwanza au shahada ya kwanza au unasoma shahada ya pili ya mawasiliano ya uhandisi wa mawasiliano angani, naomba unisikilize, au naita telecommunication. Kama unasoma diploma in telecommunication engineering, kama unasoma bachelor in telecommunication engineering, kama unasoma masters in telecommunication system and networking, nisikilize vizuri. Hapa kwenye hili neno, kabla tujaenda kwenye Matendo ya Mitume, Mungu ndipo alipoanzisha satellite ya kwanza. Sema satellite ya kwanza, ambayo hiyo satellite kulikuwepo na receivers ambazo zilikuwa ziko kwenye ardhi au iko kwenye ardhi ambayo wana wa Israeli walipotoka nchi ya Misri wakiwa wanaelekea nchi ya Kanaani. Lakini kwenye anga la mbingu kulikuwepo na transmitter, inaita transponder, inayosafirisha na kupokea, lakini ile ilikuwa ni transmitter iliyokuwa ina broadcast information kwenye receiver, receiving ambao walikuwa ni wana wa Israeli.
Amen. Nini kilichotokea baada ya wana wa Israeli kumtengenezea Mungu mahali pa kukaa ambayo inaitwa hema ya kukutania? Kukutania nani? Mungu na watu wake. Mtu akikuuliza kwa nini unaenda kanisani kila Jumapili au kila Jumamosi au kila labda siku fulani? Oh, naenda kuomba. No, no, no. Kuomba ni ngazi ya chini. Naenda kujifunza. No, no, no. Unakwenda kanisani kukutana na Mungu wako. Sema amen. Hilo ndo kusudi. Kwa hiyo kanisani sio sehemu pa kujuliana, sio sehemu pa kusema tumekuja kuimba. Ni sehemu ya watu wenye mioyo iliyopondeka kukutana na Mungu wao. Ndio maana ukienda kanisani hujakutana na Mungu, muulize Mungu, kwa nini leo sijakukuta? Amen. Sasa turudi kwenye hii habari. Sasa baada ya kumjengea hema, wakajenga hema hapo, yani unajua kwenye Kutoka 25 mpaka Kutoka 40, hapo mimi ndio imelala maono yangu ya uhandisi wa electronics na mawasiliano angani. Sasa sitaki kuingia hapo, nina module au na somo naloitwa kwamba jifunze uhandisi kibibilia. Amen. Kwa sababu wewe hapo upo unasoma uhandisi lakini huna neno la Mungu, na ni hatari. Na unapoenda kwenye Biblia huendi kujifunza uhandisi. Ukija kuona sisi binadamu tunashindwa kufundisha uhandisi, unadhani kwamba hakuna anaweza kufundisha uhandisi. Yuko Mungu aliye hai. Amen. Aliyefunua hizo siri za uhandisi zikawepo kwenye mioyo ya binadamu, bado anaweza pia kafanya hilo. Amen. Sasa kilichotokea hapa, ili wasafiri, Mungu akaweka wingu. Sema wingu, ambayo inaitwa sky, si ndio? Au cloud. Akaweka wingu. Kwa hiyo lile wingu likisimama, wana wa Israeli wasafiri. Likitembea, wana wa Israeli wanatembea kufuata wingu wakati wa mchana. Amen. Amen. Alafu wakati wa usiku akaweka moto. Yaani kwenye wingu kule, fikiria kule, sio jua, sio mwezi, sio nyota, yaani moto. Kwa ule moto ukisimama hawatembei usiku, ukitembea wanatembea usiku. Amen. Amen. Kwa lugha ya kisasa hivi ya kitelecommunication au ya uhandisi wa telecommunication, tunaita kwamba hiyo ni satellite ambayo inaitwa GPS, Global Position Satellite. Sasa hivi unaweza ukaenda mahali ambapo hupajui ukitumia Google Map au ukitumia ramani tofauti tofauti ambazo zile ndio satellite zinakuongoza. Zamani zilipotoka zilikuwa zinakuonyesha tu kimshale, siku hizi zina mpaka sauti kwamba ukifika mita 500 kunja kulia, ukifika mita kadhaa kunja kulia. Maana yake ile ni nini? Mungu ndo mwanzilishi. Wewe utashangaa utasema, it's teknolojia. Yes, lakini teknolojia wa kwanza bingwa ni Yesu Kristo. Amen. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba you can navigate. Yani satellite inakuongoza hapa kunja kona kulia, hapa kunja kona kushoto, hapa nenda hivi, hapa nenda hivi. Kwa hiyo kimsingi tunaposema kwamba tunakwenda kuomba upako wa Roho Mtakatifu na utukufu wa Mungu ujae kwenye vyumba, unamaanisha nini? Hivyo vyumba vitatumika kufanyia mtihani, hivyo vyumba vitatumika kujiandaa kwa ajili ya mitihani. Amen. Amen. Kwa hiyo Mungu akikwambia soma sura fulani, unatakiwa kufuata. Mungu akikwambia kalale, unatakiwa kwenda kulala. Manake ndio kuongozwa na Bwana. Kwa hiyo sio nasikia tu sio sangana, nauliza Mungu, nikalale nisiende kulala? Naambia a, huyo ni shetani anataka kufelisha. Kemea hilo pepo la usingizi. Amen. Amen. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba hii ni safari. Inawezekana kabisa siku ya kwanza ukawa mshindi, siku ya pili kidogo ukatoa draw, siku ya tatu ukaona hapa nimeshindwa. Sasa ukishashindwa unasema ndo nimeshindwa mitihani yote. Lakini kama kuna Roho Mtakatifu imekujaza na amekujaza nguvu zake, utakuwa na tumaini. Amen. Sasa jambo la msingi, twende kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4 pale, ni kuonyesha hili swala, tukaombe hii juu ya ajenda muhimu sana. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza, niunganishe na hii. Hakikisha kabisa kwamba unamwomba Mungu tupate darasa la uhandisi kibibilia. Amen. Yes. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kama umefika sema amen. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, Ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Narudia tena mstari wa pili. Kukaja ghafla toka mbinguni, sema kukaja ghafla toka mbinguni.
Kukaja ghafla toka mbinguni
Gideon usemi, uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, sema
uvumi kama uvumi wa upepo
ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Haya, sura ya 3. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Mstari wa 4, wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Kama Roho alivyowajalia kutamka. Msisitizo huko kwenye mstari wa pili. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kwa hiyo tunapokwenda kuomba kwamba upako wa Mungu ujaze vyumba vya mitihani. Sema vyumba vya mitihani. Sema vyumba vya mtihani. Sema vyumba vya mitihani. Sema vyumba vya mitihani.
Vyumba vya mitihani.
Unajua vyumba vya mitihani kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2025 vitatumika kama uwanja wa mpira. Sema uwanja wa mpira. Ndipo kwenye mashindano, ndio mashindano yanapoenda kufanyaje? Kuchezwa. Sasa vyumba vya mitihani manake kuna miungu miwili, yani manake kwamba kuna falme mbili tu. Mungu anaweza akatangulia akatawala pale, shetani hasogei. Au shetani anaweza akaingia akamwambia Mungu, nimekaribishwa, kama kwenye bustani ya Eden, hauwezi nimwambia ale tunda la ujuzi wa mema na mabaya. Wao wenyewe watu wako hao. Amen. Sasa nini kitakachotokea kama shetani akitangulia? Utaona haki haitendeki. Utaona baadhi ya wanafunzi wanaibia. Utaona baadhi ya wanafunzi wanalala. Utaona baadhi ya wanafunzi wanaongea. Utaona baadhi ya wanafunzi wanarushiana karatasi. Kwa nini? Kwa sababu hakuna hofu ya Mungu. Kama msimamizi asipowaona, Mungu anaweza akawaona. Na Mungu akamwambia kwamba sijakuleta DIT ili uje kuibia. Amen. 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 Lakini wakati mwingine unakuja kukuta ukiwa nje kule, ukiwa nje, yani ukiwa nje ya chumba cha mtihani, unajua kujibu swali lolote la hilo somo. Ukiingia tu kwenye chumba cha mtihani, kama kuna mtu anapuliza, kila ukisoma swali unaona kabisa hili sijawahi kulisikia maisha yangu yote. Yaani hili swali sijawahi kuliona wala silijui, hata kama nikipewa mwezi mzima kwenye huu mtihani siwezi kujibu. Kwa nini? Shetani katangulia. Amen. Amen. Lakini wakati mwingine unakuja kukuta kwamba haki haitendeki, mtihani masaa mawili, lakini mwalimu tu anataka kwa sababu labda amebaki watatu au wanne, unakuja kukuta imebaki nusu saa, anaambia bado dakika 5. Mungu hayupo. Lakini Mungu kama yupo anambia ni haki yake, hata kama uko peke yako. Kama mtihani masaa mawili unatakiwa kufanya mpaka unamaliza masaa mawili. Kama ni masaa matatu, ana haraka kwenda wapi wakati anatakiwa kusimamia masaa matatu? Amen. Lakini wakati mwingine ukifika kwenye mtihani, chumba cha mtihani, unakuta yani mtu usingizi tu unakujia, usingizi mzito. Yaani usingizi mzito ambao hata ukienda kunawa, ukirudi, ukishika kalamu unashangaa unaandika unafuta. Unaandika unafuta. Si unajua ile kuandika kwa usingizi? Unaandika unafuta, unakata. Ukija kuamka kidogo unaandika unaandika, unaona eh? Kwa nini? Maana yake huko shetani kawahi, mapepo ya usingizi yako kwenye hicho chumba. Amen. Amen. Kwa hiyo kuna umuhimu sana. Inawezekana tukaombea kila kitu, tukisahau chumba cha mitihani, uwanja wa mapambano, tumefeli. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kumbuka hao wenzetu. Manake ulikuja upepo. Nasema kwamba manake ulikuja nini? Kwa mstari wa pili, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu, kenda kwa kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kwa hiyo mitihani watu simame, tunaketi. Sasa nguvu za Mungu zipate kwenda kujaa vyumba vya mitihani kama zilivyoijaza chumba ambacho mitume 12, mitume 11, 12 kwa sababu alikuwa ashamchagua yule mwingine anaitwa Matia, wako 12 na watu wengine waliokoka waliokuwa wanasubiria saa ya kuitangaza Injili. Kwa hiyo walisubiria kwanza ajaze nguvu za Mungu na chumba kikajaza nguvu za Mungu zikafurika. Alafu ndipo ambapo walipoenda kufanya kazi ya Mungu. Amen. Amen. Naomba tusimame. Ninaamini kabisa umepata msingi mzuri kwenye ajenda hii.
Tunakwenda kuomba tena. Twende mbele za Mungu. Omba, omba, yani omba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakuja mbele zako mfalme amani, tukisema asante tena kwa mwaliko huu. Umetupa nafasi ya kuja mbele zako tukibeba ajenda ya pili, ambayo ajenda ya tatu, ambaye Mungu tunaomba upako wako wa Roho Mtakatifu na utukufu wako ujae kwenye vyumba au madarasa vitakavyotumika kufanya mitihani wa DIT, sawa sana neno lako la Kutoka 40:34 mpaka 38, sawa sana neno lako la Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 13, sawa sana neno lako la Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 7, sawa sana neno lako la Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Baba, tunakuja mbele zako mfalme tukiomba toba juu ya dhambi, makosa, maovu na uasi tuliokutenda kwenye hivyo vyumba vya mitihani kipindi cha mafunzo. Tunakuja mbele zako tukiomba nguvu zako Roho Mtakatifu zipate kwenda kufunika kila chumba cha mitihani, vyumba vyote vya block B, e Bwana, vya taasisi hii kuanzia B, e Bwana, B11, B9, B9, B11, B10, B12, B13, B14, B15 na B zote Bwana, nguvu zako zipate kwenda kujaa, zipate kwenda kujaa, zipate kwenda kujaa, zipate kwenda kujaa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaomba nguvu zako zijaze, e Bwana, chumba cha mitihani cha Asalogy. Taja vyumba vya mitihani, taja madarasa, taja madarasa, taja madarasa, taja madarasa. Baba, nguvu zako zipate kwenda kujaa katika ukumbi wa Asalogy, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ribarakashikorokoboko shikara, rimbarakashikorokoboko shikara, ribarakashikorokoboko shikara, rimbarakashikorokoboko shikara, ribarakashikorokoboko shikara. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakuja mbele zako mfalme amani, tunaomba nguvu zako zipate kwenda kujaza vyumba vya mitihani vya block A, block A e Bwana, kuanzia A4 mpaka A11, ribarakashikore 11, vyumba vyako vipate kwenda kujaza vyumba e Bwana, upako wako ujae kwenye vyumba vya maabara katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jengo la maabara, upako wako ujae kwenye vyumba vya mitihani katika jengo la e Bwana la Teaching Tower, kuanzia basement mpaka e Bwana floor ya 10 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu zako zijae, upako wako Roho Mtakatifu ujae kwenye kila floor ya jengo lako la Teaching Tower. Ribarakashikoro TT1 riti basement, ribarakashikorokoboko TT41 TT42, nguvu zako zijae, nguvu za Roho Mtakatifu zijae. TT51 TT52 ribarakashikoro TT61 TT6 ribara 62 katika jina la Yesu Kristo rahim. TT8 ribarakashikoro 81 82 ribarakashiko TT9 ribarakashikoro koboko shikara, nguvu zako zipate kwenda kujaa. TT10 ribarakashikoro koboko shikara, nguvu zako zipate kwenda kujaa. Ribarakashikoro W15 W15 1, W15 2, W15 4, W15 5 3, ribarakashikoro, nguvu zako zijae kwenye jengo, kwenye vyumba e Bwana vya ara vya jengo jipya ribarakashiko la Rafiki katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Nguvu zako zijae kwenye madarasa ya idara ya kompyuta ribarakashikorokoboko shikara, rimbarakashikorokoboko shikara, rimbarakashikorokoboko shikara, rimbarakashikorokoboko shikara, rimbarakashikorokoboko shikara, rimbarakashikorokoboko shikara, rimbarakashikorokoboko shikara katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Nguvu zako zijae kwenye vyumba vya mitihani, jengo la NSSF, jengo la NSSF, nguvu zako zijae kwenye jengo e Bwana, kwenye vyumba vya mitihani, jengo la C1 na C2, kati C1 na C2 katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Nguvu zako zijae kwenye jengo la W7, W8, kwenye workshop zote za mechanical zitakazotumika kufanyia mtihani, nguvu zako zijae katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ribaraka shikorokoboko shikara. Endelea kuomba, endelea kuomba. Workshop za idara ya ujenzi, nguvu zako zijae. Ribaraka shikorokoboko shikara, ribaraka shikorokoboko shikara. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Nguvu zako zijae kwenye vyumba vya mitihani. Ribaraka shikoro, rimbaraka shikoro, rimbaraka shikoro, ribaraka shikoro, rimbaraka shikoro, rimbaraka shikoro, rimbaraka shikoro, rimbaraka shikoro, ribaraka shikoro, koboko shikara kabaka shikoro.
Baba, tunakuja mbele zako mfalme amani, tunaomba nguvu zako zijae ribarakasikarakabaka katika chumba chochote cha mitihani, uwepo wako ufunike, utukufu wako ujae. Ribarakasikarakabakalshikoro rimbarakasikorokobokoshikarra rimbarakasikarakabakalshikoro rimbarakasikorokobokoshikarra ribarakasikarra rakashikoro rimbarakasikarakabakalshikoro ribarakasikarra rakashikorokobokoshikarra rimbarakasikarra. Tunakukabidhi Yesu, e Bwana, tunakabidhi Roho Mtakatifu vyumba vyetu vya mitihani ribarakasikarra ya shahada ya shahada ya stashahada. Tunakabidhi vyumba vyetu vya mitihani ya shahada ya kwanza, nakabidhi vyumba vyetu vya mitihani ya shahada ya pili ribarakasikarakabakalshikoro katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Damu ya Yesu ipate kwenda kunena maneno mema. Tunamwaga damu ya Yesu, tunamwaga damu ya Yesu, mwaga damu ya Yesu kwenye vyumba, tunamwaga damu ya Yesu kwa imani kwenye vyumba vyote vya mitihani. Tunamwaga damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu kwenye vyumba vyote. B14 damu ya Yesu tunamwaga, B15 damu ya Yesu tunamwaga, B12 damu ya Yesu tunamwaga, e Bwana, B11 namwaga damu ya Yesu, B10, B9 ribarakasikarakabakalshikoro. Baba, tunakuja mbele zako, jaza nguvu zako, jaza nguvu zako kwenye vyumba vyetu vya mitihani. E Bwana, haki yako itendeke ili upate kwenda kuzuia, e Bwana, wanaoibia, wenye hila mbaya, wanaotegemea kutumia simu. Ribarakasikara, haki yako ipate kwenda kutendeka. Ribarakasikorokobokoshikarra rimbarakasikarakabakalshikorokobokoshikarakabakalshikoro. Baba, tunashukuru kwa upako wako Roho Mtakatifu. Ribarakasikarakabakalshikoro rimbarakasikarakabakalshikorokobokoshikarra rakasikarakabakalshikorokobokoshikarra rakasikarakabakalshikorokobokoshikarra rimbarakasikarakabakalshikorokobokoshikarra rimbarakasikarakabakalshikorokobokoshikarra rakasikarakabakalshikarakabakalshikoro ribarakasikarakabakalshikorokobokoshikarra ribarakasikarakabakalshikarakabakalshikorokobokoshikarakabakalshikarra. Thank you Holy Spirit. Sante Roho Mtakatifu. Ni jinsi gani ulivyoipenda taasisi ya DIT, taasisi ya teknolojia Dar es Salaam aka DIT, e Bwana, ukajaza nguvu zako kabla ya mitihani, unavyopita na kufuta na kugoa na kubomoa madhabahu yote ya kipepo ya kishetani na kubomoa madhabahu yote ya uchawi na kubomoa madhabahu yote, e Bwana, ya waganga waliowahi akili ili waweze kuathiri, ili waweze kuathiri na ili kuweza kuwakwamisha watoto wako. Mungu, ni sifa iliyoje na ni furaha iliyoje mbinguni upako wako unapojaa kwenye vyumba vyote vya mitihani, na unapojaa ujae siku zote za vyumba hivyo kutumika kwa ajili ya mitihani na kwa ajili ya kujifunza, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, jaza utukufu wako kwenye workshop, utukufu wako kwenye vyumba vya kuhifadhia mitihani. Jaza utukufu wako, jaza utukufu wako, jaza utukufu wako, jaza utukufu wako. Wanafunzi watahiniwa na wahadhiri wawe na hofu yako, wawe na hofu ya Mungu katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Amen. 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 Pigia Yesu makofi. Hongera sana, mpe jirani yako, mwambie hongera kwa kuomba ajenda ya kwanza, ajenda ya pili na ajenda ya tatu. Mpe, mpongeze. Hongera kwa kuomba ajenda ya kwanza, ajenda ya pili, ajenda ya tatu na ajenda ya tatu. Muulize, Mungu amejibu ulichoomba? Muulize tena, Mungu amejibu ulichoomba? Amesemaje? Haya, amejibu moyoni au ameshajibu na mwilini? Haya, ajenda bado tuna ajenda mbili tu tunamaliza. Ajenda ya nne muhimu sana inasema hivi, tuombee. Jamani, ndugu zangu na wanafunzi na watu mbalimbali na wanazuoni mbalimbali, kinachotumika kwenye mtihani ni akili. Tusipoziombea akili bado tutakuwa hatujafanikiwa. Tuombee akili za watahiniwa wa mitihani ya kumaliza muhula Ya kumaliza muhula wa kwanza au semester 1 kwa Kiingereza, to finish semester 1, end of semester 1 exam. Kwa watahiniwa mtihani wa kumaliza muhula wa kwanza wa Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam DIT. Neno tunalokwenda kusimama nalo ni hili. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5, sura ya 5 mstari wa 20. Alafu tutakwenda pia kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 11 mpaka wa 17, lakini tutasoma mstari wa 13. Alafu tutakwenda kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 13. Lakini pia hii ajenda utaikuta kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 20, mstari wa 34, sura ya 15 mstari wa 34. Lakini pia tutapata hii kwenye Mithali, kwa mistari mingi sana inazungumzia akili kwenye Biblia, 3 mstari wa 5 mpaka wa 6. Lakini pia jambo hili tutalipata kwenye kitabu cha Daniel, Daniel sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka wa 21. Na mistari mingine mingi mingi. Andika. Una daftari la kanisani, una daftari la nyumbani mwa Bwana. Andika hiyo, andika hiyo haraka haraka, andika, andika, andika. Some ajenda ya 4 wakati tunaandika. Ajenda ya 4, 1 2 3, wanafunzi twende. Wengine wametegea. 1 2 3, twende ajenda ya 4. Tuombee akili za watahiniwa wa mtihani wa kumaliza muhula wa kwanza wa DIT au wa Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam. Neno linatoka wapi? Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 20, Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 11 mpaka wa 17, Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 13, alafu Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 34, kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 6, na kitabu cha Daniel sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka wa 21. Amen. Hatutaweza kuisoma yote, mingine nitakuachia kazi ya nyumbani. Naomba twende kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 20. Kumbukumbu, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 20. Tujifunze kidogo, tuimarishe imani yetu kwenye akili. Sababu watu wengine wanasema kwamba ukiwa kiroho hautakiwi kutumia akili. Mungu ndiye amekupa akili. Kwanza Mungu ana akili. Mbili, Mungu akakupa akili ili uzitumie. Amen. Kwa kuna somo la akili kibibilia ni nini? Haya, waraka kama umefika waraka kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 20, sema amen kama umefika. Neno la Bwana anasema hivi: nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli. Narudia, nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, ikawekwa koma, naye ametupa akili. Sema ametupa akili. Sema tena ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Unaona? Kwa nani aliyekupa akili? Umeshasahau. Turudie tena, tuseme wote kwa pamoja udake. Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja. Twende pamoja. Naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, Nasi tumo ndani yake aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Kwa hiyo nani anayetupa akili? Mwana wa Mungu. Nani mwana wa Mungu ni nani? Yesu Kristo. Lengo la Yesu Kristo kuja duniani ni ili atupe akili. Nini kazi mojawapo ya akili? Tumjue Mungu. Sema tumjue Mungu. Sema tumjue Mungu. Aha. Alafu twende kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 11 mpaka wa 16. Lakini tutasoma mstari mmoja tu. Tutasoma mistari mitatu. Tutaanzia pale mstari wa 11. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 11 mpaka wa 16. Ila nitasoma mstari wa 11 mpaka wa 13. Ninautafuta ule mstari wa 13. Kama umefika sema amen. Mambo hayo uyaagize na kuyafundisha. Mstari wa 12. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Sema ujana wako. Bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo, katika upendo na imani na usafi. Mstari wa 13. Hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Narudia tena mstari wa 13. Hata nitakapokuja. Huyu ni Mtume Paulo anamwandikia mwanafunzi wake Timotheo. Kama mimi napokuandikia mwanafunzi wangu Nehemia, mwanafunzi wangu Gideon, mwanafunzi wangu Jackson, mwanafunzi wangu Diana, mwanafunzi wangu Beatrice, mwanafunzi wangu manake Roda, mwanafunzi wangu bwana nani, bwana Mrangi na kadhalika. Wanasema hivi, hata nitakapokuja, yani hata nitakapokuletea mtihani, mwambie hata nitakapokuletea mtihani. Sema mwambie jirani yako hata mwalimu atakapokuletea mtihani. Ameambiwaje huyu jamaa? Ufanye bidii katika kusoma. Sema fanya, mwambie jirani yako, fanya bidii katika kusoma. Tena fanya bidii katika kusoma. Na kuonya na kufundisha. Sasa unaona hapa kwamba tunasema tunaenda kuombea akili. Mungu ndiye anayetupa akili. Kazi mojawapo ya akili tulizopewa sisi ni ili tusome, tuelewe na tuweze pia kujibu maswali yanayotupima uelewa wetu. Sasa iko hivi, mara nyingi wale ambao hawamwombi Mungu wana tabia kusoma kwa bidii kwa sababu wanaamini akili zao ndizo zitakazowasaidia kufaulu mtihani. Amen? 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 Sasa kinachokuja kutokea, wale wanaomtumainia Mungu na kuomba huwa wanaziweka akili pembeni. Kwa nini? Kwa sababu wao wameomba, wanategemea muujiza kwenye mtihani. Jacksoni, naomba tufuatane. Muujiza upi? Anatarajia kwamba anapoenda kwenye mtihani ataambia pokea max, pokea majibu, pokea. Hapana, lazima uombe na ukae chini na usome kwa bidii. Mwambie jirani yako, lazima uombe, lazima usome, tena usome kwa bidii, alafu ndo ukafanye mtihani. Amen. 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 Kwa hiyo huyu ndugu alikuwa ni kijana kama wewe. Anaambiwa hata nitakapokuja fanya bidii katika kusoma. Hata nitakapokuletea mtihani tarehe 3 fanya bidii katika kusoma. Hata nitakapokuletea mtihani tarehe 4 fanya bidii katika kusoma. Hata manake kusoma kwamba akili zako zikubaliane na bidii utakayokuwa unafanya, kwa sababu mwili ukifanya bidii pasipo akili kushirikiana nazo umefeli, manake hutoweza kufikia lengo. Amen. Amen. Sasa ukija tena hapa kwenye, twende kwenye Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa 13. Huu ni mstari ambao mara nyingi tunapoenda kwenye mitihani tunatumiwaga au unapitia. Ni mstari maarufu sana. Mstari maarufu sana. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa ngapi? Wa 13. Kama umefika sema amen. Neno la Bwana linasema Bwana atakufanya kuwa kichwa. Sema Bwana atanifanya kuwa kichwa.
Bwana atanifanya kuwa kichwa.
Sema Bwana atanifanya kuwa kichwa kwenye mitihani ya kumaliza muhula wa kwanza ya DIT.
Bwana atanifanya kuwa kichwa kwenye mitihani ya kumaliza
Hamtumii microphone. Sema Bwana atanifanya kuwa kichwa katika mitihani ya kumaliza muhula wa kwanza ya Taasisi ya Teknolojia ya Dar es Salaam.
Bwana atanifanya kuwa kichwa katika mitihani ya kumaliza muhula wa
Alafu ikawekwa koma, akasema hivi, wala si mkia, naye utakuwa juu tu wala huwi chini tu. Amen. Kwa nasoma tena Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala huwi chini. Maana yake kwa nini neno limesema hivi? Unaweza ukawa kichwa na unaweza ukawa mkia. Mwambie jirani yako, kwenye mitihani unaweza ukawa kichwa na unaweza ukawa mkia.
Unaweza ukawa kichwa,
Lakini kwenye mitihani unaweza ukawa juu na unaweza ukawa chini.
Unaweza ukawa juu, unaweza ukawa
Yaani maana yake unaweza ukawa kichwa, maana yake utakuwa unaongoza kwenye mtihani huo. Unaweza ukawa mkia, maana yake utakuwa wa mwisho kwenye huo mtihani. Na usema kwamba utakuwa juu, maana yake wewe unaweza ukafanya maamuzi ya kwamba nataka kupata maksi za juu au alama za juu. Unaweza ukawa chini, unaweza pia ukaamua au kwamba kulingana na maamuzi yako ukaamua kuwa chini. Amen. Sasa unapoamua, twende kwenye kitabu cha Daniel sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka wa 21. Hii ni mistari ambayo inataka kumpa kila mtahiniwa. Ukikosa muda wa kutafakari mistari yote, kumbuka tu kwamba Mwalimu OLENJOLAIN na familia yake ametupa neno la mtihani. Sema mwalimu ametupa neno la mtihani.
Mwalimu ametupa.
Hilo neno la mtihani linatoka kwenye Daniel wa kwanza au Daniel sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka wa 21. Iwe neno lako la kutembea nalo siku zote 10 za mitihani. Mimi hili neno langu takalotembea nalo, na neno langu lililotembea nalo kipindi nasoma shahada yangu ya kwanza ya uhandisi wa electronics na mawasiliano angani, na limenisaidia. Yaani hata kama dakika 5 kabla sijaenda kwenye mtihani nalipitia, napata nguvu. Nikienda nafanya. Nikienda kule hata kama maswali amenitoa ngeu kidogo, nikirudi nasema bado tumaini lipo. Sasa unaweza kaenda kweli maswali akakutoa ngeu, si ndio? Hivi kwenye mpira kuna rafu, kuna kuumia, si unajua hiyo kitu? Haya, Daniel 1 mstari wa 17 mpaka 21. Kama umefika sema amen. Basi kwa habari ya hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Daniel naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Hata mwisho wa siku zile alizoziagiza mfalme za kuwaingiza, mkuu wa matowashi akawaingiza mbele ya mfalme Nebukadneza. Naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Daniel na Mesh na Anania na Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme. Mstari wa 20. Na katika kila jambo la hekima na ufahamu aliowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Tena Daniel huyo akadumu huko hata mwaka wa kwanza wa mfalme Koreshi. Mstari wa 20 pale turudie. Na katika kila jambo la hekima na ufahamu aliowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Haleluya.
Amen.
Hii kitabu cha Daniel sura ya kwanza ndicho kitabu kinachotufundisha chuo kikuu cha kwanza duniani. Chuo kikuu cha kwanza kilikuwepo kwenye mji wa Babeli. Na ukisoma the history of mathematics, one of the great mathematicians ni Babylonians. Sawa jamani? Sawa? Yani the great mathematicians, the oldest great, yani where the mathematics has been born. Maana is the study of numbers. Numbers zimeanzishwa huko Babeli. Sasa hiki ni chuo cha mfalme Nebukadneza, kinatufundisha mambo mengi sana. Kuna mambo mengi yamejifunza hapo, na neno ambalo mimi limenisaidia nikiwa nasoma na nitakapoendelea kusoma linanisaidia, na ni neno ambalo natamani kumfundisha kila mwanafunzi yote ambaye yuko chuo kikuu. Amen. Ndani yake hapo kuna somo. Hiyo sura ya kwanza tu kuna somo ambalo lina vipindi 10. Hiyo sura ya kwanza tu, vitu vilivyofichwa. Sasa kimsingi tunapoona kwenye hii mistari tunaona Mungu alienda kwenye chuo cha mfalme Nebukadneza, ambaye baadhi ya wanafunzi anaitwa Daniel, mwingine anaitwa Shadrach, mwingine anaitwa Meshaki, mwingine anaitwa Abednego.
Amen. Alipoenda akaamua kuwapa nini? Hekima na maarifa. Ndio maana ninapowafundisha nasema kwamba kazi yangu ni kufundisha maarifa, kufundisha ufahamu, kufundisha nini? Hekima. Maana yake understand, na knowledge, understanding and wisdom. Nilipata hapo. Nilikuwa sikwambii kwamba nimeipata wapi, lakini leo nakwambia siri. Hawa watu Mungu alipowakuta chuoni, alichofanya aliwapa elimu, aliwapa maarifa, aliwapa hekima, aliwapa na ufahamu. Na baada ya kumaliza hicho chuo wakaitwa kwa Mfalme Nebukadneza. Mfalme Nebukadneza alizungukwa na wasaidizi ambao ni waganga na wachawi. Wakafanyishwa nini? Mtihani. Amen. Tunapokwenda kwenye mitihani, usizani wanafunzi wote 5,000 au wanafunzi wote 8,000 wa Taasisi ya Teknolojia ya Dar es Salaam wanamwamini Mungu wetu. Ndani yao kuna waganga na kuna wachawi na kuna wanaotaka kutumia uchawi kwa ajili ya kukwamisha yeye afaulu. Amen. Sasa Mungu alipofika akafanyaje? Akafanya kitu kikubwa sana. Kitu gani ambacho alichokuwa amekifanya? Alichokuwa amekifanya manake akatengeneza mazingira ya kwamba hawa washinde. Daniel, Shadrach na Meshach na Abednego walifaulu zaidi ya waganga na wachawi. Amen. Kwa nini? Mungu aliwapa akili na alitumia akili alizokuwa nazo ili wapate elimu, wapate maarifa, wapate hekima, wapate na ufahamu. Lakini pia Daniel alikuwa anafahamu tafsiri ya ndoto. Amen. Ajenda ya tano, ili tuunganishe yote katika kuomba kwa sababu muda umetupa mkono, ni ajenda ya kumshukuru Mungu. Ajenda ya tano ili tuunganishe tutakapoenda kuomba. Ajenda ya tano na ya mwisho, manake tumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu. Na hii ajenda ya kumshukuru Mungu katika maombi tunaipata kwenye Zaburi ya 136 mstari wa kwanza mpaka wa 27, lakini tutasoma michache wa kwanza mpaka wa tatu. Alafu utaipata pia kwenye kitabu cha Wafilipi, 4 mstari wa 6 mpaka wa 7. Neno hilo hilo la kumshukuru Mungu. Lakini tutapata pia kwenye neno la Zaburi, Zaburi ya ngapi? Zaburi ya 138 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Lakini tutalipata pia kwenye kitabu cha Daniel sura ya pili mstari wa 17, mstari wa 17 mpaka 23. Hilo ndo manake nasema shukrani. Lazima tumshukuru Mungu aliyesikia maombi yetu na aliyetupa nafasi ya kuomba. Sasa tusome mstari mmoja, hiyo mingine na kuachia homework. Zaburi ya 136 mstari wa ngapi? Zaburi ya 136 mstari wa ngapi? Wa kwanza mpaka wa 27. Tutasoma michache. Twende Zaburi ya 136, twende Zaburi ya 136. Tukisimama kuomba tunaunganisha hizo ajenda na tutakuwa tumefikia mwisho wa kongamano letu la kwanza. Zaburi ya 136 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Kama umefika sema amen. Neno la Bwana nasema kwamba mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana mabwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Wafilipi 4:6 mpaka 7. Wafilipi 4:6 mpaka 7. Tuimarishe imani yetu ya kushukuru. Kuna umuhimu sana wa kushukuru, kwa sababu maana yake tunaomba kwa imani, najibia kwa imani. Wafilipi 4:6 mpaka 7, neno la Bwana anasema hivi: msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Ukiomba mbele za Mungu na hujashukuru, kuna kitu shetani kakunyima. Amen. Narudia tena, wanafunzi wangu, hili ndio neno lingine nayo wapatia Wafilipi 4:6 mpaka 7. Tafakari hili neno. Hata kama umeona umeenda umeona umefanya mtihani ukaona unasema yani huu nimeshafeli, hii ni supplementary. Yani usikate tamaa kwa mitihani inayofuata. Amen. Kwa hiyo maana yake inasema Wafilipi 4:6 inasemaje? Tusome wote. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Amen. Tumekuwa na wasaa mzuri wa kuomba, tumekuwa na ajenda 4. Tukisahau ajenda ya 5 ya kumshukuru Mungu, tunakuwa tumefeli, tumepunguza maksi kwenye mtihani wetu wa mbinguni. Haleluya. Sababu tunapoomba hivi tunafanya mtihani in advance. Yaani hapa Mungu anakuonyesha maswali ya kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 14. Amen.
Unaona tena kusisitiza. Ukitaka kwenda ukurasa unaofuata, sasa sikia kazi ya Roho Mtakatifu. Yeye anajua maswali ambayo tutakayokuuliza. Amen. Na anajua majibu. Ukiwa unasoma, ukitaka kwenda kwenye sura inayofuata au ukurasa unaofuata, Roho Mtakatifu akwambia rudi pale. Utii. Amen. Utii, rudia rudia. Ukienda utakuwa kwanza sasa, Mungu asante. Amen. Tusimame tuombe. Tunaanza na au tunaendelea kuombea ajenda ya 4, tuombea akili. Nitaomba kila aliyekuwepo hapa na wanaotazama uweke mkono wako kichwani, ishara ya akili, mahali ambapo akili zetu zinapotunzwa. Tuombe kwa nguvu, tuombe kwa bidii, tukimshukuru Mungu kwamba angalau ametukumbuka. Tuombee akili zetu. Kwa hiyo weka mkono wako mmoja kwenye akili, na ukiweza unaweza ukaweka mkono wako kwenye moyo, ili akili na moyo zishirikiane. Fuata haya maneno. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako.
Bwana Yesu, ninakuja mbele zako.
Tumieni maiki. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako.
Bwana Yesu, ninakuja mbele Mimi mtoto wako.
Ni mimi mtoto wako. Ninaomba unisaidie akili zangu zishirikiane na upako wa Roho Mtakatifu
Ninaomba unisaidie. Akili zangu zishirikiane na upako wa Roho katika kujiandaa kwa ajili ya mitihani
katika kujiandaa kwa ajili ya mitihani ya kumaliza muhula wa kwanza.
kumaliza muhula wa kwanza.
Roho Mtakatifu, wewe ndio umenipa akili, zitumie akili zangu katika kusoma kwa bidii, katika kusoma kwa bidii, katika kuelewa kwa bidii, katika kukumbuka kwa bidii.
Roho Mtakatifu, wewe ndio umenipa tumia akili zangu katika kusoma kwa bidii, katika kusoma kwa bidii, katika kuelewa, katika kukumbuka kwa bidii.
Mungu, ninaomba unisaidie akili zangu zisome kwa bidii, zielewe kwa bidii, zitunze nitakachoelewa, ziweze kutegua maswali, ziweze kutegua mitego ya maswali nitakayoulizwa kwenye mtihani.
Mungu, ninaomba unisaidie akili zangu zisome kwa bidii, zielewe kwa bidii, zitunze ziweze kutegua nitakayoulizwa kwenye.
Mungu, ninaomba uzitumie akili zangu kwenye mtihani huu wa tarehe 3 mpaka tarehe 14 mwezi wa pili 2025.
Mungu, ninaomba uzitumie akili kwenye mtihani huu wa tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2025.
Tumia akili zangu ili niwe kichwa.
Tumia akili ili niwe kichwa.
Ninakataa akili zangu zisitumike na shetani ili niwe mkia, ili niwe mkia.
Ninakataa akili zangu zisitumike na shetani ili niwe mkia, ili niwe mkia.
Ninakataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ninakataa katika
Ninakataa, ninakataa shetani usitumie akili zangu ili nipate maksi za chini kwenye mitihani hii.
Ninakataa shetani usitumie akili ili nipate maksi kwenye mitihani.
Roho Mtakatifu, tumia akili zangu ili niwe juu, nipate maksi za juu kwenye kila module, kwenye kila swali, kwenye kila section.
Roho Mtakatifu, tumia akili zangu ili nipate maksi kwenye kila moja, kwenye kila swali, kwenye kila section.
Nifaulu zaidi ya kufaulu, nifaulu zaidi ya kufaulu.
Nifaulu zaidi ya nifaulu zaidi ya.
Mungu, tumia akili zangu niwashinde waganga, niwashinde wachawi, niwashinde wanajimu, niwashinde wanaotumia nyota, niwashinde wachawi, niwashinde waganga watakao kuwepo kwenye mitihani yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Mungu, tumia akili zangu niwashinde niwashinde wachawi, niwashinde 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 wachawi, niwashinde waganga watakaokuwepo kwenye mitihani yangu
Haya, endelea kuombea akili yako, endelea kuombea akili yako, endelea kuombea akili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Chukua audience. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakuja mbele zako e mfalme amani, tunaomba e Bwana, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ninaomba kwa ajili ya akili e Bwana za watahiniwa wa Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme amani, ninanyunyiza damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. We Mungu ndio uliyetupa akili, na kazi moja hapo ya akili kukujua e Mungu wa kweli, na kazi nyingine ya akili kujibu, kusoma na kuelewa. Kazi nyingine ya akili ni kuandika na kusikia na kusema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, tumia akili za watahiniwa hawa e Bwana wa Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam kwa ajili ya kwamba kusoma na kuwa na majibu na kuelewa. Tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, akili za watoto wako, akili za watoto wako, akili za watoto wako zipate kwenda kuishwa. Uturejeshee akili zetu zilizoibiwa na shetani, Zilizoibiwa na ufalme wa giza katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Mungu, tunakuja mbele zako, tunakushukuru, tunaombea akili za watahiniwa wa OD 24. Ninaombea akili za watahiniwa wa OD 24. Ninaombea akili za watahiniwa wa OD 24 ete. Ninaombea akili za watahiniwa e Bwana wa OD 23. Mungu, naombea akili za watahiniwa e Bwana wa OD 23 ete, wa OD 23 CSC, wa OD 24 CSC. Mungu, ninaombea akili e Bwana za watahiniwa wa OD 22 ete, watahiniwa wa OD 22 e Bwana ribaraka shikra CSC. Ninaombea e Bwana akili e Bwana za watahiniwa wa OD 22 wa taasisi yote ya teknolojia Dar es Salaam. Ninaombea e Bwana akili za wanafunzi wa BINJI 24 wote wa taasisi ya teknolojia Dar es Salaam. Ninaombea akili e Bwana za watahiniwa wa BINJI 24 ete ribaraka shikoro. Ninaombea akili za watahiniwa wa BINJI 24 ete, ete ya tatu, ete 3 katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Ninaziombea akili zao ulinipa kuwafundisha Bwana. Ninaombea akili za BINJI 23 e Bwana wa taasisi ya teknolojia Dar es Salaam. Ninaombea akili za watahiniwa wa BINJI 23 electrical. Ninaombea akili za watahiniwa e Mungu wetu e Bwana wa BINJI 22 katika jina la Yesu Kristo Nazareth, na BINJI 22 ete, BINJI 23 ete ribaraka shikoro. Ninaombea akili e Bwana za watahiniwa wa BINJI 21 ribaraka shikoro wa taasisi ya teknolojia Dar es Salaam na BINJI 21 ete ribaraka shikoro koboko shikara. Ninaziombea akili e Bwana ribaraka shikoro za Warangi ribaraka shikoro. Ninaombea akili za Roda, ninaombea akili za Nehemia, ninaombea akili za Jacksoni, ninaombea akili za Gideon ribaraka shikoro. Ninaombea akili za Angelica ribaraka shikoro koboko shikara ribaraka shikoro koboko shikara ribaraka shikoro koboko shikara. Ninaombea akili za Amani ribaraka shikoro koboko shikara katika jina la Yesu Kristo Nazareti ribaraka shikoro koboko shikara. Ninaziombea akili zao za watoto wako, ninaombea akili za wanafunzi ribara watahiniwa mwaka wa kwanza wa shahada ya pili ya uhandisi ribaraka shikoro koboko shikara. Ninaombea watahiniwa Bwana, tunajiombea Bwana watahiniwa wa shahada ya pili Bwana ya uhandisi wa telecommunication system and networking ribaraka shikoro koboko shikara. Ninaombea akili zangu ribaraka shikoro, ninaombea akili ribaraka za watahiniwa wenzangu ribaraka shikoro. Ninaombea akili ya Mungu katika jina la Yesu Kristo Nazareth za watahiniwa wa mwaka wa pili wa shahada ya pili ya uhandisi katika idara ya mekaniko, katika idara ya umeme, katika idara e Bwana ya kompyuta katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Ninaziombea akili za watahiniwa wako ribaraka shikoro koboko shikara katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Mungu, tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo Nazareth katika akili za watahiniwa wako. Akili zetu zisichoke, akili za watoto wako zisichoke, akili za watoto wako zisichoke. Mungu, zitumie katika mitihani tarehe 3 mpaka tarehe 14. Akili zisichoke, akili zisichoke. Zikichoka zikarabati kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ribaroko shikara kabaka shikoroko boko shikara. Endelea kuombea akili, endelea kuombea akili, endelea kuombea akili za marafiki zako, endelea kuombea akili siara, endelea kuombea akili za wanafunzi uliopewa kuwaongoza. Masiara ambao mko hapa, kuna masiara wawili hapa. Endelea kuombea akili, taja kwa majina yao akili, taja, ombea akili zao, ombea akili zao. Hata wale ambao walionekana kwenye CA hawakufanya vizuri, hawakuwa serious, ombea akili zao, Mungu aziamshe, aziguse. Siara endelea, na hata ambao sio siara, ombea akili za marafiki zako, za classmate wako, za mwenzako unayosoma naye. Omba, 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 omba. Nyanyua mikono yako juu, twende tukamshukuru Mungu. Mungu wetu na Baba yetu, sisi ni watoto wako. Mimi ni mtoto wako uliyeniita kwa jina la OLENJOLAI na Nekinyi Moko Tayai Losingo. Niko pia, sikuja peke yangu, niko na watoto wako wanaowakilisha wanafunzi wa stashahada ya kwanza au diploma. Niko na wanafunzi ambao wamewakilisha e Bwana wanafunzi wote wa shahada ya kwanza ya uhandisi, na niko na mwanafunzi anayewakilisha wanafunzi wote wa shahada ya pili e Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareth, umetuita tumeitika, umetupa ajenda za kuombea tumeomba, umekutana na sisi B14, nasi tunakuja mbele zako tunasema asante, tunasema asante. Asante Mungu wetu kwa kuipenda taasisi yetu.
Asante kwa kuipenda idara yetu ya uhandisi wa electronics na mawasiliano, e Bwana angani. Asante Mungu wetu kwa pendo lako la msalaba. Mungu tunakushukuru. Mungu wetu tunakushukuru kwa ajili ya kongamano hili la kwanza. Mungu, kongamano hili ni mbegu ya makongamano mengine, e Bwana, makumi na makumi na mamia na mamia ambayo umeweka ndani ya moyo wangu na moyo wa mke wangu na familia yangu, e Bwana, kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya nchi ya Tanzania, kama vile ulivyotupa shule ya kwamba ufalme wa mbinguni uje Tanzania. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika shule yako e Bwana na katika idara zako ulizokuwa nazo, katika shule yako ya Tanzania Online Institute of Technology, katika shule yako ya Tanzania Online Full Technical College, katika shule yako e Bwana Riboroko Shikara Tanzania Online O Level Sec School, katika shule yako ya Tanzania Online A Level Sec School, yatakuwepo makongamano ya maombi na majibu. Mungu tunasema asante kwa maana sisi tuliokusanyika mahali hapa na hata ambao tuko nao kwa njia ya mtandao wa internet na kwa platform ya YouTube kwenye hizo shule e Bwana tano, Mungu tunaona kabisa na tunakushukuru, umeanza kujibu maombi yetu. Mungu umeanza kujibu maombi yetu na utaendelea kujibu, kwa maana wewe ni Mungu usiyewahi wala usiyechelewa. Tunakuja mbele zako tukikushukuru kwa matendo yako makuu. Tunakushukuru kwa maana wewe ni Mungu wetu mwingi wa rehema na mwingi wa fadhili. Tunasema asante kwa kutega sikio lako, kwa maana wewe ndio uliyetupa wa neno lako la Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14 na 15. Umesema kwamba ikiwa watu wako tulioitwa kwa jina lako tutajinyenyekeza mbele zako na kuziacha njia zetu mbaya na kuomba. Tumeomba kwa ajili ya mitihani ya kumaliza muhula wa kwanza katika Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam. Mungu tunakushukuru, tunakushukuru, tunasema asante kwa maana umejibu ajenda ya kwanza. Asante kwa maana umejibu ajenda yetu ya pili. Asante kwa maana umejibu ajenda yako ya tatu na ajenda ya nne na hata ajenda ya tano. Tunakushukuru we Mungu kwa maana umejibu zaidi ya tuliyokuwa tumeyaomba. Ndipo Efeso 3:20 inavyosema, e Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme amani. Asante kwa maana ziko ajenda zingine ambazo tukuziombea, lakini umejibu, umeomba pamoja na sisi na utaendelea kuomba pamoja na sisi. Asante kwa ajili ya watumishi wako waliokuja mahali hapa kuomba, wameacha kujiandaa na mitihani. Mungu wakumbuke usiku wa leo, waonyeshe maswali yatakayotoka tarehe 3 kwenye mtihani wa tarehe 3 ya mfalme amani, mtihani wa kompyuta na mtihani wa fundamental of computer programming, katika jina la Yesu Kristo Nazareth, na katika mtihani wa communication skill. Mungu ninaomba kwa ajili ya watoto wako hawa, e Mungu, wakumbuke, wakumbuke, wakumbuke usiku wa leo, wakumbuke usiku wa leo, uandae, uandae kushinda, kuwa vichwa na wala sio mikia, katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Tunaomba upako wako uanze pamoja na sisi mitihani hii kuanzia tarehe 3, na hata tunaomba upako wako wa Omega umalize pamoja na sisi kwa ushindi kuanzia e Bwana tarehe 14. Mungu wetu nakushukuru kwa maana wewe ni Mungu wetu mtakatifu. Asante sana, asante Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, amen. Nyanyua mikono yako niachie baraka ambayo Mungu amenipa iliyonisaidia kufaulu mitihani mbalimbali katika taasisi hii. Hiyo baraka tunaipata kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 6 mstari wa 22 mpaka 27. Fungua hiyo, fungua hiyo, fungua hiyo, tufanye kwa imani. Si kazani tutafanya kwa sehemu. Haya, fungua kitabu cha Hesabu 6, ndio neno letu la mwisho. Hesabu 6 mstari wa 22, kuanzia mstari wa 23 pale. Mstari wa 22 nitasoma, alafu na mstari wa 24, 22 na 23 nitasoma, mstari wa 24 nitaachia hizo baraka. Kama umefika sema amen. Sema amen. Umefika kwenye Hesabu 6? Sema amen kama umefika. Amen. Haya, Hesabu 6:22 nasema, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe uwaambie, hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli. Mtawaambia, mstari wa 24, Bwana akubarikie na kukulinda. Pokea hizo baraka. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake katika kipindi chote cha mitihani. Bwana akupe amani yake.
Bwana aliweke jina la Yesu Kristo wa Nazareti juu ya maisha yako sasa na hata milele. Bwana akubarikie unapoelekea kwenye mtihani. Bwana akubarikie unapokuwa kwenye mtihani. Bwana akubarikie unapotoka kwenye mtihani. Bwana alinde afya yako kipindi chote cha mitihani. Bwana alinde akili zako kipindi chote cha mitihani. Bwana alinde fikra zako kipindi chote cha mitihani. Bwana alinde familia yako kusiwepo na misiba kipindi chote cha mitihani. Bwana akuangazie nuru za uso wake. Bwana akuonyeshe maswali yatakayotoka kwenye mitihani. Bwana awe pamoja na wewe, akutangulie na awe pamoja na wewe na kukulinda siku zote za maisha yako sasa na hata milele. Amen. Piga makofi. Oh, did we win? Tumeshinda. Piga makofi Yesu. Basi tulimu ni washinde wanaotumia nyota, ni washinde wachawi, ni washinde waganga watakao kuwepo kwenye mitihani yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Haya, endelea kuombea akili yako, endelea kuombea akili yako, endelea kuombea akili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Chukua audience. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakuja mbele zako mfalme amani, tunaomba e Bwana. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ninaomba kwa ajili ya akili e Bwana za watahiniwa wa Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme amani. Ninanyunyiza damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. We Mungu ndio uliyetupa akili, na kazi moja hapo ya akili kukujua e Mungu wa kweli, na kazi nyingine ya akili kujibu, kusoma na kuelewa. Kazi nyingine ya akili ni kuandika na kusikia na kusema, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Mungu, tumia akili za watahiniwa hawa e Bwana wa Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam kwa ajili ya kwamba kusoma na kuwa na majibu na kuelewa. Tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo Nazareti, akili za watoto wako, akili za watoto wako, akili za watoto wako zipate kwenda kuishwa. Uturejeshee akili zetu zilizoibiwa na shetani, zilizoibiwa na ufalme wa giza, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Mungu, tunakuja mbele zako, tunakushukuru, tunaombea akili za watahiniwa wa OD 24. Ninaombea akili za watahiniwa wa OD 24. Ninaombea akili za watahiniwa wa OD 24 ete. Ninaombea akili za watahiniwa e Bwana wa OD 23. Mungu, naombea akili za watahiniwa e Bwana wa OD 23 ete, wa OD 23 CSC, wa OD 24 CSC. Mungu, ninaombea akili e Bwana za watahiniwa wa OD 22 ete, watahiniwa wa OD 22 e Bwana ribaraka shikra CSC. Ninaombea e Bwana akili e Bwana za watahiniwa wa OD 22 wa taasisi yote ya teknolojia Dar es Salaam. Ninaombea e Bwana akili za wanafunzi wa BINJI 24 wote wa taasisi ya teknolojia Dar es Salaam. Ninaombea akili e Bwana za watahiniwa wa BINJI 24 ete ribaraka shikoro. Ninaombea akili za watahiniwa wa BINJI 24 ete, ete ya tatu, ete 3 katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninaziombea akili zao, ulinipa kuwafundisha Bwana. Ninaombea akili za BINJI 23 e Bwana wa taasisi ya teknolojia Dar es Salaam. Ninaombea akili za watahiniwa wa BINJI 23 electrical. Ninaombea akili za watahiniwa e Mungu wetu e Bwana wa BINJI 22 katika jina la Yesu Kristo Nazareti, na BINJI 22 ete, BINJI 23 ete ribaraka shikoro. Ninaombea akili e Bwana za watahiniwa wa BINJI 21 ribaraka shikoro wa taasisi ya teknolojia Dar es Salaam na BINJI 21 ete ribaraka shikoro koboko shikara. Ninaziombea akili e Bwana ribaraka shikoro za Warangi ribaraka shikoro. Ninaombea akili za Roda, ninaombea akili za Nehemia, ninaombea akili za Jacksoni, ninaombea akili za Gideon ribaraka shikoro. Ninaombea akili za Angelika ribaraka shikoro koboko shikara, ribaraka shikoro koboko shikara, ribaraka shikoro koboko shikara. Ninaombea akili za Amani ribaraka shikoro koboko shikara katika jina la Yesu Kristo Nazareti ribaraka shikoro koboko shikara. Ninaziombea akili zao za watoto wako, ninaombea akili za wanafunzi ribara watahiniwa mwaka wa kwanza wa shahada ya pili ya uhandisi ribaraka shikoro koboko shikara.
Ninaombea watahiniwa Bwana, tunajiombea Bwana watahiniwa wa shahada ya pili Bwana ya uhandisi wa telecommunication system and networking ribarakashikorokobokoshikara. Ninaombea akili zangu ribarakashikoro, ninaombea akili ribaraka za watahiniwa wenzangu ribarakashikoro. Ninaombea akili ya Mungu katika jina la Yesu Kristo Nazareth za watahiniwa wa mwaka wa pili wa shahada ya pili ya uhandisi katika idara ya mekaniko, katika idara ya umeme, katika idara e Bwana ya kompyuta, katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Ninaziombea akili za watahiniwa wako ribarakashikorokobokoshikara katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Mungu, tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo Nazareth katika akili za watahiniwa wako. Akili zetu zisichoke, akili za watoto wako zisichoke, akili za watoto wako zisichoke. Mungu, zitumie katika mitihani tarehe 3 mpaka tarehe 14. Akili zisichoke, akili zisichoke. Zikichoka zikarabati kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ribaroko shikara kabaka shikoroko boko shikara. Endelea kuombea akili, endelea kuombea akili, endelea kuombea akili za marafiki zako, endelea kuombea akili siara, endelea kuombea akili za wanafunzi uliopewa kuwaongoza. Masiara ambao mko hapa, kuna masiara wawili hapa. Endelea kuombea akili, taja kwa majina yao, akili taja, ombea akili zao, ombea akili zao. Hata wale ambao walionekana kwenye CA hawakufanya vizuri, hawakuwa serious, ombea akili zao. Mungu aziamshe, aziguse. Siara endelea, na hata ambao sio siara, ombea akili za marafiki zako, za classmate wako, za mwenzako unayosoma naye. Omba, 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 omba. Nyanyua mikono yako juu, twende tukamshukuru Mungu. Mungu wetu na Baba yetu, sisi ni watoto wako. Mimi ni mtoto wako uliyeniita kwa jina la OLENJOLAI na Nekinyi Moko Tayai Losingo. Niko pia, sikuja peke yangu, niko na watoto wako wanaowakilisha wanafunzi wa stashahada ya kwanza au diploma. Niko na wanafunzi ambao wamewakilisha e Bwana wanafunzi wote wa shahada ya kwanza ya uhandisi, na niko na mwanafunzi anayewakilisha wanafunzi wote wa shahada ya pili e Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareth, umetuita tumeitika, umetupa ajenda za kuombea tumeomba, umekutana na sisi B14, nasi tunakuja mbele zako tunasema asante, tunasema asante. Asante Mungu wetu kwa kuipenda taasisi yetu. Asante kwa kuipenda idara yetu ya uhandisi wa electronics na mawasiliano e Bwana angani. Asante Mungu wetu kwa pendo lako la msalaba. Mungu tunakushukuru. Mungu wetu tunakushukuru kwa ajili ya kongamano hili la kwanza. Mungu, kongamano hili ni mbegu ya makongamano mengine e Bwana, makumi na makumi na mamia na mamia ambayo umeweka ndani ya moyo wangu na moyo wa mke wangu na familia yangu e Bwana, kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya nchi ya Tanzania, kama vile ulivyotupa shule ya kwamba ufalme wa mbinguni uje Tanzania. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika shule yako e Bwana na katika idara zako ulizokuwa nazo, katika shule yako ya Tanzania Online Institute of Technology, katika shule yako ya Tanzania Online Full Technical of College, Full Technical College, katika shule yako e Bwana Riboroko Shikara Tanzania Online O Level Sec School, katika shule yako ya Tanzania Online A Level Sec School, yatakuwepo makongamano ya maombi na majibu. Mungu tunasema asante kwa maana sisi tuliokusanyika mahali hapa na hata ambao tuko nao kwa njia ya mtandao wa internet na kwa platform ya YouTube kwenye hizo shule e Bwana tano, Mungu tunaona kabisa na tunakushukuru, umeanza kujibu maombi yetu. Mungu umeanza kujibu maombi yetu na utaendelea kujibu, kwa maana wewe ni Mungu usiyewahi wala usiyechelewa. Tunakuja mbele zako tukikushukuru kwa matendo yako makuu. Tunakushukuru kwa maana wewe ni Mungu wetu mwingi wa rehema na mwingi wa fadhili. Tunasema asante kwa kutega sikio lako, kwa maana wewe ndio uliyetupa wa neno lako la Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14 na 15. Umesema kwamba ikiwa watu wako tulioitwa kwa jina lako tutajinyenyekeza mbele zako na kuziacha njia zetu mbaya na kuomba. Tumeomba kwa ajili ya mitihani ya kumaliza muhula wa kwanza katika taasisi ya teknolojia Dar es Salaam. Mungu tunakushukuru, tunakushukuru, tunasema asante kwa maana umejibu ajenda ya kwanza. Asante kwa maana umejibu ajenda yetu ya pili. Asante kwa maana umejibu Ajenda yako ya tatu na ajenda ya nne na hata ajenda ya tano. Tunakushukuru we Mungu kwa maana umejibu zaidi ya tuliyokuwa tumeyaomba. Ndipo Efeso 3:20 inavyosema, e Mungu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mfalme amani. Asante kwa maana ziko ajenda zingine ambazo tukuziombea, lakini umejibu, umeomba pamoja na sisi na utaendelea kuomba pamoja na sisi. Asante kwa ajili ya watumishi wako waliokuja mahali hapa kuomba, wameacha kujiandaa na mitihani. Mungu wakumbuke usiku wa leo, waonyeshe maswali yatakayotoka tarehe 3 kwenye mtihani wa tarehe 3 ya mfalme amani, mtihani wa kompyuta na mtihani wa fundamental of computer programming katika jina la Yesu Kristo Nazareth, na katika mtihani wa communication skill. Mungu, ninaomba kwa ajili ya watoto wako hawa, e Mungu, wakumbuke, wakumbuke, wakumbuke usiku wa leo, wakumbuke usiku wa leo, uandae, uandae kushinda, kuwa vichwa na wala sio mikia, katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Tunaomba upako wako uanze pamoja na sisi mitihani hii kuanzia tarehe 3, na hata tunaomba upako wako wa Omega umalize pamoja na sisi kwa ushindi kuanzia e Bwana tarehe 14. Mungu wetu nakushukuru kwa maana wewe ni Mungu wetu mtakatifu. Asante sana, asante Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Amen. Nyanyua mikono yako niachie baraka ambayo Mungu amenipa iliyonisaidia kufaulu mitihani mbalimbali katika taasisi hii. Hiyo baraka tunaipata kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 6 mstari wa 22 mpaka 27. Fungua hiyo, fungua hiyo, fungua hiyo, tufanye kwa imani. Si kazani tutafanya kwa sehemu. Haya, fungua kitabu cha Hesabu 6, ndio neno letu la mwisho. Hesabu 6 mstari wa 22, kuanzia mstari wa 23 pale. Mstari wa 22 nitasoma, alafu na mstari wa 24, 22 na 23 nitasoma, mstari wa 24 nitaachia hizo baraka. Kama umefika sema amen. Sema amen. Umefika kwenye Hesabu 6? Sema amen kama umefika. Amen. Haya, Hesabu 6:22 nasema, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe uwaambie, hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli. Mtawaambia, mstari wa 24, Bwana akubarikie na kukulinda. Pokea hizo baraka. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake katika kipindi chote cha mitihani. Bwana akupe amani yake. Bwana aliweke jina la Yesu Kristo wa Nazareti juu ya maisha yako sasa na hata milele. Bwana akubarikie unapoelekea kwenye mtihani. Bwana akubarikie unapokuwa kwenye mtihani. Bwana akubarikie unapotoka kwenye mtihani. Bwana alinde afya yako kipindi chote cha mitihani. Bwana alinde akili zako kipindi chote cha mitihani. Bwana alinde fikra zako kipindi chote cha mitihani. Bwana alinde familia yako kusiwepo na misiba kipindi chote cha mitihani. Bwana akuangazie nuru za uso wake. Bwana akuonyeshe maswali yatakayotoka kwenye mitihani. Bwana awe pamoja na wewe, akutangulie na awe pamoja na wewe na kukulinda siku zote za maisha yako sasa na hata milele. Amen. Piga makofi. Oh, did we win? Tumeshinda. Piga makofi Yesu. Basi tunamshukuru Mungu wetu, tumefika mwisho kwenye kongamano letu la kwanza. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu aliyetupa nafasi hii. Nichukue nafasi hii pia kukushukuru wewe uliyekuja. Nichukue nafasi hii pia kukushukuru wewe utakaye kwenda kusambaza ujumbe huu uwafikie watahiniwa mbalimbali wa taasisi ya teknolojia. Nichukue nafasi hii kushukuru waombaji wote ambao wamekuwa pamoja na sisi, na nichukue nafasi hii pia kuishukuru taasisi ya teknolojia ya Dar es Salaam kutupa nafasi ya kuomba na kumsihi Mungu wetu. Amen. Mungu akutunze. Karibu kwenye kongamano. Nitangaze pia kongamano. Tuna kongamano la maombi na majibu tarehe 30 mwezi wa 3, ambayo itakuwa kongamano la kufungua chuo au la kufungua taasisi. Mungu akutunze na akubariki. Usiogope, mwambie jirani yako usiogope. Bwana Yesu yuko pamoja na wewe.
Bwana Yesu yuko pamoja na
Amen. Asante sana. Mungu akubariki na kutunza. Bye bye.